Hey guys, now enye anything Kasongo huwa anafanya inakwanga na comeback, either scam ama ikue tu iko na scandal. Sasa unakumbuka juzi amefungua hizo unit za huko kwa Mukuru kwa Njenga, the affordable houses around 1080 something hapo hivyo, na wakabanjuka wakifurahi wakisema sasa watu wa Mukuru wamefanya nini? Wamepata houses. Na watu tu wa Mukuru huko hivyo wanajiita nini? Mukuru Community Justice Center. Sasa hawa ni wa huko, wanasema they're saying that the report that the slum dweller benefit from the new houses were not true, were not true. Hawa ni watu wa Mukuru kwa Njenga, were not true and were only used as a diversionary tactics and are misleading. So zile vitu zote tuliona hizo ni kudivert na ni misleading information. Kwa hivyo si wao wako kwa hizo hao, kwani ni akina nani tena? Imewekwa kwa gazeti, drama ndio hiyo imeanza. Yaani hata mchezo haijafika half time ndio hizo. Scam ama ni nini tena? Haya, na wenye land sasa tena nao waanze kufanya nini? Skando zao. Sawa.
Oye, Mukuru kwa Njenga. Hata hamujamaliza sauti, hata hazijapona, hamujamaliza kuimba na worship leader. Huh? Ametuwezesha, ametuwezesha. Mumeimba hapo na worship leader nyinyi wote. Na hata hamujamaliza kumaliza wimbo ya worship leader. Mshakuwa evicted. Leo. Jana tu munaiba na worship leader. Leo eviction. Yani eviction bila break. Yani the difference between day and night hapa Kenya. It's too thin. Too thin. One day munacheka, hiyo ingine ni kulia. Huko niko. Haki watu wa Mukuru poleni. Niliona jana mmeiba worship, mkajua Kenya tumepona. Kumbe mlikuwa mnapimwa. You are being measured cannabis. Ndio mkutwe leo. Poleni.
Watu wa Mukuru kwa Njenga, watu wa Mukuru kwa Njenga leo wamejitokeza kwa social media wakasema hawakupewa manyumba pale Affordable Houses project ile iko pale Mukuru kwa Njenga. Wamesema vizuri sana, hawakupewa nyumba. Ruto alipeleka PR pale. Sasa Wakenya, mi nikiongea hapa, chukua na uzito, si tunafanya uchunguzi mwanzo ndio tuongee. Watu wa Mukuru kwa Njenga wamejitokeza pale, wamesema hawakupewa nyumba. Eh? Kama ni nyumba, tuliambiwa nyumba zenye zimeisha pale ni 1000 na sasa pale Mukuru kwa Njenga hakuna mtu hata mmoja anaweza jitokeza seme mimi nilipata katikati yao 1000, eh? Katikati yao 1000 na hakuna mwenye anaweza jitokeza pale Mukuru kwa Njenga atuambie mimi nilipata nyumba. Mbona Wakenya tunajidanganya?
We, mimi saa zingine nahurumia Wakenya. President ni muongo, muongo, muongo wa mwisho. Yaani President William Ruto ameenda kulaunch affordable housing za Mukuru kwa Njenga na akaanza kusema ati ni yeye amejenga hizo manyumba. Nikikumbuka wakati wa campaign, before hata campaign back in 2021, 2020, in fact ilikuwa 2020, 2021, when Uhuru Kenyatta cleared that site, hizo nyumba zikajengwa. Nakumbuka sana William Ruto alitumia hiyo kitu sana kudecampaign Uhuru Kenyatta ati walibomolea watu manyumba usiku. Na nakumbuka hiyo story. Ne? Hadi Moses Kuria na Ndindi Nyoro wakaenda kwa hiyo site kupiga kelele ati mbona watu walibomolewa usiku. Dennis Itumbi the propagandist alikuwa na post usiku na mchana akiincite wananchi ati Uhuru alibomolea watu saa 6 usiku kama amelala. Nani anakumbuka hiyo story? Eh? Kina Itumbi walikuwa na post, kina Moses Kuria. Enda kwa account ya Itumbi utapata hiyo story ya 2021 2022.
Aliishi kupost, na hiyo ndio kitu ilifanya William Ruto akapenyeza Mount Kenya, because he incited the people of Mount Kenya against Uhuru Kenyatta kwa sababu ya projects mbili, Mukuru kwa Njenga affordable housing na Ruai demolitions. Hamkumbuki hiyo story? Mkijifanya mkumbuki hiyo story nitashangaa na nyinyi. And Uhuru Kenyatta alijenga affordable housing za Mukuru kwa Njenga bila hata kuitisha mtu yote housing levy.
Si ni jana tu mumesema mumewezeshwa nyinyi watu wa nini? Mukurukudhu. Watu wa Mukurukudhu. Si ni jana tu. Si mlikuwa mnasema breki imekatika, sasa nikaende. Watu wa Mukurukudhu mlikuwa mnasema hakuna break, ati ni kweli. Kumbe breki zilikatika ni zenyu. Kumbe hiyo kuimba ilikuwa one time.
Mimi kama mkaaji wa hapa Mukuru kwa Njenga, nimeweza kushuhudia affordable housing. Na president ametuahidi tutapata affordable housing, lakini wapi, leo tumeamkia balaa. Imebaki tumerudi mabatini. Hakuna affordable housing. Kumbe affordable housing ni ya wase wanaweza afford bana. Naona tu wa Muhindi ndio wanaingia. Acha tu turudi mabatini sisi juu sasa hatuwezi afford hiyo bana. Kama 6 bana tutatoa wapi? Lakini urezo ametufanya mbaya. Acha turudi mabatini. Affordable ya wenye wanaweza afford. Mimi kama mkaaji wa hapa Mukuru kwa Njenga, President alikuja hapa jana na akatupea punch punch. Na akatuambia affordable housing zinakuwa zinafunguliwa na kila mtu anapata nyumba yake. Lakini kuamkia leo asubuhi bana, napata ni Wahindi ndio wanaingia huko bana, hata si wase wa Mukuru bana, ndio hizi ma affordable housing. Lakini hatuoni kitu bana. Imebaki tumeoccupy police station ya Mukuru, lakini we Kaongo ametufanya ile kitu tena bana.